Yetu. Zitakuwa ni siku tatu za nguvu za kumimina mioyo yetu mbele za Bwana, tukimtaka Bwana atufundishe. Atufundishe nini? Mungu ana mambo mengi ya kutufundisha, nasi tutamsihi. Haleluya, amen. Basi shika kitambaa chako mkononi, tutapiga shangwe na nderemo na vifijo na vigelegele wakati baba yetu anakuja. Haleluya, amen.
We know our living is because of your grace and mercy. Asante Bwana kwa ajili ya neema na rehema zako. Umetupa jioni ya leo ili tuisikie sauti yako. Tunalitukuza jina lako, tunakuabudu, tunakuhimidi wewe Mungu wa wokovu wetu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna baba kama wewe. Hakuna mwenyezi kama wewe. Hakuna mwokozi kama wewe. Wewe peke yako Bwana unabaki wa kuaminiwa peke yako. Unabaki wa kutumainiwa peke yako. Unabaki wa kufuatwa peke yako. Unabaki wa kusikilizwa peke yako. Kwa maana hakuna Mungu mwingine mbinguni na duniani kama wewe. Mtu mmoja anayempenda Bwana Yesu amshangilie kwa makofi na vigelegele. Anastahili peke yake kuinuliwa, anastahili peke yake kuabudiwa, anastahili peke yake. Anastahili peke yake. Wana wa Asafu, Mungu awabariki, kazi yenu ni njema sana. Hebu ongeza makofi yako na vigelegele wakati wana wa Asafu wanapochukua nafasi zao. Na wewe ninakuomba ukae, chukua daftari lako na Biblia yako ili tuangalie maandiko machache, andiko moja au mawili, alafu tuombe. Tunaomba nini tena leo? Tunaomba Mungu atufundishe. Mungu akubariki sana yule ambaye umefunga leo kwa lengo la kumuomba Mungu. Ninajua Mungu anafanya jambo kubwa katikati yetu, na inaweza kuisikia sauti, inaweza kushuhudiwa ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye kamba za mauti zilizokuzunguka zinakwenda kukatika kupitia kufundishwa na Mungu. Haleluya. E Bwana, unifundishe au nifundishe e Bwana. Ninamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine kwa ajili ya mchungaji wetu, Mchungaji Saganda, ambaye alitufundisha siku ya Jumatatu. Kwa kama walikuwepo na walibarikiwa, ninaomba nisikie kelele na vigelegele kwa ajili yake. Mungu akubariki sana Mchungaji Saganda, wewe ni baraka sana kwetu. Hebu andika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, ile sura ya 8. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Ninataka tujifunze jioni ya leo na tuombe, kwa sababu kila mtu unayemwona duniani na kila jambo linalotokea duniani huwa lina makusudi ya Mungu. Jambo la kwanza unatakiwa kulijua, lina wakati wa Mungu ndani yake, alafu lina msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu kwenye jambo la kimungu huo unahusisha watu wanaotakiwa kukuvusha kwenye hilo jambo. Kwa hiyo jioni ya leo unaweza ukawa uko mahali hapa na pengine hujajua lengo la Mungu, hujajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukajiona ni mtu wa kawaida usiyekuwa na thamani, mtu wa kawaida ambaye umeandamwa na matatizo na changamoto mbalimbali. Lakini jioni ya leo nataka tumuombe Mungu atufundishe namna ya kunavigate kwenye changamoto mbalimbali.
Unapopatwa na jambo ambalo sio la kawaida, huo unafanyaje? Je, unajitambua ya kwamba hata mambo yanayotokea kuna kusudi la Mungu kwenye hilo? Watu wengi tunavyojiona, mimi hapa ninavyojiona sivyo nilivyo. Inawezekana Mungu amenifunulia mimi nilivyo kwa kipande kidogo sana, lakini kuna kipande kingine kikubwa ambacho sikijui. Na kwa mtu wa Mungu ni lazima ujue ya kwamba kama Mungu amekuita kufanya jambo moja kubwa, haliwezi likafunguka lote kubwa hilo ukaliona, kwa sababu kuna vitu vingine ungeviona we mwenyewe utaanza kuogopa, hata huwezi kuchukua hatua. Nilikufundisha siku ya Jumapili na tumeendelea kujifunza ya kwamba Sauli ametumwa na baba yake kwenda kutafuta punda, lakini kwenye blueprint, kwenye kitabu cha mbinguni, kwenye mpango mzima wa Mungu kwenye maisha ya Sauli, anajua kabisa kuna siku atakuwa mfalme. Lakini kipande hicho cha ufalme Sauli angekiona tangu akiwa utoto, kingeweza kikamharibu asifike pale alipokuwa amefika. Kwa hiyo Mungu akawa amekificha hicho kipande ili Sauli asikione. Pengine kama angekiona mapema akiwa mtoto, kingeweza kikamletea kiburi, kikamharibu. Lakini Mungu amekificha kwake asikione. Anaonekana mtu wa kawaida, lakini kwenye ratiba ya Mungu wakati wake wa kuwa mfalme haujafika. Kwa hiyo Mungu haoni hata haja ya kumfunulia. Kwa hiyo Mungu anaficha jambo kwa mtu mpaka wakati wake utakapofika. Kwa hiyo ndiyo maana sasa nikakwambia, kwa hiyo jambo kama mtu wa Mungu una kusudi la Mungu ambako lipo ndani, ambalo hata wewe mwenyewe hujawahi kuliona wala hulijui, lakini ndani mle kwenye hilo kusudi kuna wakati wake wa kutimizwa ambao wewe mwenyewe huujui wala hujawahi kuwaza. Lakini mle ndani kuna watu ambao wameandaliwa, wengine wako juu sana, hata ukiambiwa kwamba siku moja utakutana nao unaweza ukakataa, kwa sababu mazingira yote hayaonyeshi ya kwamba utakutana nao. Alafu wengine ni watu wadogo na wenyewe wamewekwa kwenye njia yako, hawajijui kama wamewekwa kwa ajili yako. Kwa hiyo wakati wa Mungu sasa unapofika, anasababisha mtu kama wewe na mimi sasa na kuleta kipindi kama hiki ambako tutasimama sasa tumuombe Mungu. Mungu tufundishe. Mojawapo ya vitu ambavyo tutamuomba leo atufundishe ni jinsi ya kuyajua majira na nyakati. Lakini cha pili ambacho tutamuomba atufundishe, atufunue ndani uweze kujiona mimi ni nani? Kwa nini ninashambuliwa sana? Je, mimi nina haya magonjwa ninayopitia, je, yatanipeleka wapi? Yananifikisha wapi? Je, sasa hivi nilikosimama hapa, kusudi la Mungu kwenye maisha yangu ni nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine huko hapa umekuwa ni mtu wa kutumwatumwa mpaka unawaza ya kwamba maisha yako yataishia pale. Sasa kwenye Mungu kukufundisha, Mungu anasema ya kwamba hautaishia pale, kwa sababu kuna mahala unakwenda. Pale kwenye kutumwatumwa ni njiani tu, hata wewe mwenyewe hujijui, hata wewe mwenyewe hujawahi kuwaza moyoni wala akilini, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu amekuwekea, hata wewe mwenyewe ukiambiwa leo utakuwa unayakimbia. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo magumu kuyajua. Hebu twende pamoja na mimi sasa kwenye kitabu hicho cha Wafalme, na ninaomba Mungu anisaidie tusome sura hiyo tu ili tupate muda wa kutosha kuomba. Wafalme wa Pili ile sura ya 8. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanaye akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Hebu sema, akafanya kama alivyosema Mtu wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu anaona kitu ambacho kitakuja. Alafu akamfuata huyu mwanamke, hakumwelekeza aende kwenye nchi gani. Amemwambia tu ondoka hapo ulipo, uende mahali popote utakapoona. Huyu mtu wa Mungu bila shaka alikuwa anajua ya kwamba njaa iko kwenye hii nchi, lakini jirani jirani kwenye nchi nyingine kuna chakula, na kwenye chakula sio mahala pamoja, ni sehemu mbalimbali ambako huyu mjane huyu ambaye mtoto wake alifufuliwa achukue na ndugu zake, asiende peke yake, aende mahali atakapopachagua. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine akitaka kukupeleka mahali, anakupa na wewe nafasi ya kuchagua namna ya kwenda na mahali unapotakiwa kwenda. Kwa hiyo nataka nikufungue akili kama njia ya kufundishwa na Mungu jioni ya leo, ya kwamba kuna vitu ambavyo unavichagua kwenye maisha, kumbe hivyo vitu hata wewe mwenyewe hujui, yale ndio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini wewe mwenyewe unawaza ya kwamba najisikia tu moyoni niende kule, nimejisikia tu moyoni nifanye hivi, nimejisikia niame hapa, nimejisikia nibaki hapa hapa, pamoja na kwamba mambo ni magumu. Kumbe vile ndio Mungu anakufundisha. Kwa hiyo namna mojawapo ya kujua ni kwamba mtu wa Mungu, kumbe tunategemeana sisi na Mungu, ya kwamba Mungu anakupa taarifa, lakini wewe ni lazima uchukue hatua. Ndio maana na ninaendelea kusisitiza ya kwamba ukiisha kumwomba Mungu ni muhimu sana uchukue hatua. Ujue mimi nimeomba jambo fulani, chukua hatua kwenda kwenye huo mwelekeo. Mungu anamwambia huyu mama ya kwamba uende mahali popote utakapojua, utakapoweza, utakapopachagua, ya kwamba kumbe kuna wakati ukichagua wewe, Mungu ndo amechagua. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Kuna sehemu ukichukua hatua wewe, ndio Mungu amechukua hatua. Kuna wakati ukikaa pale ulipo pamoja na kuyajua mapenzi ya Mungu, ina maana unazuia Mungu asifanye mapenzi yake. Kwa hiyo akamwambia uende wewe, sio peke yake na ndugu zake. Ninajaribu kuwaza tu huyu mama anakwenda kwa mjomba wake, anamwambia mjomba, kuna njaa itakuja kwenye nchi miaka 7, tuondoke. Anamwambia tunaenda wapi? Twende popote tu tutakapochagua. Mtu ambaye wale great thinkers watakuwa wanawaza huyu amechanganyikiwa. Je, unaondoka? Tuache mashamba yetu, tuache nyumba zetu, tuache mifugo yetu, au tunaenda nayo? Kwa hiyo maswali wakati mwingine unapoelekezwa na Mungu, maswali yanakuja mengi sana kichwani. Je, tukiondoka hapa tutarudi tena? Je, tukirudi tukikuta mali zetu zimechukuliwa itakuwaje? Je, wewe mwanamke una uhakika ya kwamba umesikia hii habari kutoka kwa Mungu au unajipangia tu? Kwa hiyo maswali yanakuwa mengi kwa sababu haikuhusishi wewe mwenyewe peke yako, inahusisha na watu wengine. Sasa leo unawaza ni mama mtu mzima, unamwambia kaka yako tuondoke, unamwambia dada yako tuondoke, unamwambia shemeji yako tuondoke, wadogo zako tuondoke. Alafu nini? Nimeambiwa na mtumishi wa Mungu, tumeambiwa kanisani ya kwamba jambo hili liko hivi. Watu wengi hawatakuelewa, lakini hautakuwa wa kwanza kutokueleweka. Alikuwepo Nuhu anatengeneza safina miaka 120, na huko anapiga kelele anasema, jamani, kuna gharika inakuja. Watu wanasema umechanganyikiwa wewe mzee, hilo limeli lenyewe unalotengeneza ukiliweka tu kwenye maji litavunjika vipande vipande. Sababu anatengeneza kitu, wakiangalia hawawezi kumwelewa, lakini alikuwa anapiga kelele miaka 120, hata ndugu zake wenyewe hawakumuelewa. Ina maana baba yake na Nuhu, wajomba zake, shangazi zake, mashemeji zake walikufa kwenye gharika kwa sababu hawakuingia safinani. Kwa sababu gani hawakuingia safinani? Kwa sababu wakati Mungu anapomwambia Nuhu ingia kwenye safina, hakuna dalili ya mvua, hakuna mawingu yoyote, hakuna kitu chochote, maisha yanaendelea kama kawaida. Mimi nataka nikwambie jioni ya leo, unapoona maisha yanaendelea kama kawaida, kwenye ulimwengu wa roho mambo yanabadilika.
Na sisi tunachotakiwa kumwomba Mungu ni kwamba wakati kwenye ulimwengu wa roho mambo yanapobadilika, sisi tuanze kuona kabla ya watu wengine, sisi tufunuliwe kabla ya watu wengine, Roho Mtakatifu atunong'oneze kabla ya watu wengine. Sisi tukiwa tunaingia kwenye safina watucheke. Safina siku ya leo hautaliona safina la mbao. Safina siku ya leo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Safina siku ya leo ni msalaba wa Calvary. Safina siku ya leo ni kaburi la Yesu lililo wazi. Kwa hiyo sisi tunapokuja tukakaa kwenye chini ya msalaba, walioko kule nje wanatucheka, lakini nataka nikwambie ya kwamba injili tunayoihubiri sio maneno matupu, bali ni udhihirisho katika nguvu. Mtu anaweza akakucheka leo akawaza huyo anakwendaga huko kanisani kufanyaje kila siku. Mwambie ninakwenda kwenye safina ya Nuhu. Subiri, kuna njaa inakuja, kuna mvua itakuja, kuna jua linakwenda kuwaka, na wakati huo litakuwa sio jua ili la hapa juu unaloliona, itakuwa ni jua la kutaka kusikia neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wale waliowadanganya ya kwamba neno la Mungu halina maana, na wenyewe watakuwa wako kwenye jua hilo wanaungua. Itakuja njaa, sio njaa kwa sababu heti hakuna mahindi, hakuna ugali, hakuna mchele. Ndiyo maana mataifa yote wanafanya kila jambo linalowezekana ili ugali uwepo, ili mchele uwepo, ili mayai yawepo. Wachina wanatengeneza mpaka mayai ya kutengeneza kiwandani. Kwa sababu gani? Wanataka mwanadamu ashibishe tumbo hili. Lakini kuna njaa inayokuja. Ile njaa haitakuwa ni njaa ya ugali na maharage, haitakuwa njaa ya wali na nyama, itakuwa ni njaa ya neno la Mungu. Na yule ambaye ana neno la Mungu, huyo ndiye atakaye survive wakati huo, ndiye atakaye survive hizo nyakati, ndiye atakaye baki salama. Yule ambaye amejisalimisha kwenye msalaba wa Yesu, huyo ndiye atakayekuwa ameingia kwenye safina. Na safina hiyo peke yake, safina msalaba wa Yesu Kristo, wale waliokuja chini ya msalaba ndiyo watakaobaki salama. Ndiyo maana dunia kule tunakokwenda sio vita itakayomleta Yesu, wala sio matetemeko ya ardhi, wala sio njaa, wala sio mataifa yanayopigana, kwa sababu maandiko yananiambia tutayaona. Hebu nitoke kidogo hapa niende kwenye andiko moja nikuonyeshe kitu. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Alafu tutarudi hapo kwenye Wafalme. Haleluya. Kama kuna mtu mmoja ambaye ananifuatilia sema amen. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 24. Ninaongea haraka haraka kwa sababu nina muda kidogo sana. Ile Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza anasema, akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Haleluya. Ya kwamba watu wengi sasa hivi wanasema, nimeona ya kwamba Yesu atakuja, atatokea mashariki ya mbali. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia vita, wanaishia katikati kwenye mstari huo. Wengine wanasema Yesu anakaribia kurudi, atakuja kupatanisha sijui Israeli na nini, lakini hiyo bado, kwa maana anasema mtakapoona vita wala msitishwe, msiogope. Mimi nimetuma nikwambie usiogope kwa sababu ya ile vita unayoiona. Usiogope kwa sababu huo sio mwisho. Kwa sababu unapoiona vita, ukaiona njaa, ukaona matetemeko na dhiki mbalimbali, anaendelea anasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, Na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndio mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikisimama hapa ni kwa sababu ninaona mwisho utakuja, na mwisho huo upo bado, upo bado, kwa sababu tunachokiona sasa hivi si ni dhiki. TV zinaonyesha hao wana njaa, wale wanagawiwa chakula, yule anambomoa huyu, vita kila mahali. Ukiangalia leo miji inabomoka kwa sababu ya matetemeko, lakini andiko linanihakikishia kabisa ya kwamba matetemeko hayo hayataleta mwisho, ya matetemeko hayo hayatamrudisha Yesu. Anasema lazima injili hii ihubiriwe, lazima habari njema za ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu zihubiriwe kwa viumbe vyote dunia nzima. Kwa maana hiyo, ninapohubiri hapa, kuna viumbe vingine vya rohoni pia ambavyo vinasikia injili hii, vinasikia neno hili, vinasikia habari hii ya ufalme. Viumbe vyote dunia nzima ikihubiriwa, basi ule mwisho ndio utakao kuja. Kwa hiyo mimi na wewe tunajifunza ya kwamba kama unataka kuondoa hizi njaa zilizoko duniani, kama unataka kuondoa vita iliyopo duniani, kama unataka kuondoa mauti iliyoko duniani, kazi yangu mimi na wewe ni kwenda kuhubiri injili, kwenda kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Kila mtu unayemwona jaribu kumwambia, kwa sababu hata mimi ninasubiri kwa shauku kubwa Yesu Kristo arudi ili alinyakue kanisa, alichukue kanisa lake. Lakini hatarudi kama sisi wana wa Mungu hatujasimama kwenye nafasi zetu kwa ajili ya kusema habari njema za ufalme. Kama unanielewa, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo anasema ukiyaona matetemeko wala usiogope, we acha yapite zake, cha msingi hajakupitia. Ukilisikia tu tetemeko limetokea na we upo umeliona, we achana nalo, achia liende. Ukisikia vita iko pale haijakupitia, we achana nayo, iache iende, kwa maana hivyo vyote havina budi kutukia, ndiyo baadaye ule mwisho uje. Sasa anasema mwisho nao hautakuja mpaka tutakapofika mahali watu wanasalitiana. Je, hujasalitiwa wewe? Hujafanya vitu na watu wanakusaliti hivi hivi? Unaona hivi hivi, unadhulumiwa hivi hivi. Vitu vinatokea mpaka unashangaa, mbona dunia imeharibika namna hii? Wanaokutendea maovu na kukosea sio watu wasiokujua, wale wale wa nyumbani mwako. Ndio maana maandiko yanasema eti adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa wengi utapoa siku za mwisho, lakini huo upendo kupoa hautamrudisha Yesu eti kwa sababu upendo umepoa arudi. Anasema qualification, criteria, dalili ya kujua ya kwamba Yesu amerudi ni kuhubiriwa sana kwa habari ya ufalme wa Mungu, ambayo ndio nakuhubiria jioni ya leo. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupeleke hapo ili ujue, wakati tukiwa tunarudi kwenye kitabu cha Wafalme pale, Wafalme wa Pili ile sura ya 8, nirudi pale ukiwa unajua ya kwamba watu wasalitiwa, haijaanza leo. Yesu anakuja kusema kwa sababu ni mambo ambayo yalitokea. Kwa hiyo akaondoka yule mwanamke, mstari wa 2, akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake, akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ya kwamba kumbe kuna wakati unalazimika kama mtu wa Mungu Kwenda kukaa kwenye nchi ya adui, ya kwamba pale ulipokaa umezungukwa na watu ambao hata wao wenyewe hawapendi kukuona, kwa sababu miaka yote Wafilisti wamekuwa adui wa Israeli. Lakini tazama hapa, mtu wa Mungu anamwambia nenda kakae popote. Kumbe Mungu akikuagiza hata kwenye nchi ya adui kunafaa kwa jina la Yesu. Haya, Mungu akikuagiza nenda, unaingia hata kwenye nchi ya adui unakaa. Hata kwenye nchi ya adui utastawi, kwa sababu Bwana amesema. Hata kwenye nchi ya adui utastawi mle ndani. Hata kwenye nchi ya adui utalishwa kule, kwa maana Mungu ana namna ya kuwaficha watu wake. Anaweza akakuficha kwenye nchi ya adui, ukakaa pale umetulia, akakufanikisha pale, akakulisha pale, akakunywesha pale. Ninaagiza leo, jioni ya leo, ninataka niongee na ulimwengu wa roho, na ninaagiza wale ambao hawakukupenda, Bwana akufiche kwao, ule vyao, uvae vyao, wakulishe, wakutunze mpaka wakati wa Bwana wa kutoka na kurudi unakotakiwa kwenda utakapofika, kwa jina la Yesu. Yaani kumbe hata kwenye kambi ya adui, wale ambao walikuwa hawakupendi kabisa, hata wao wenyewe wanakuwa wanashangaa, mbona huyu tumemvumilia? Wanakuambia, unajua tunakuvumilia wewe. Waambie nivumilie kwa sababu bado nipo, kwa maana siondoki leo, siondoki kesho, bado miaka 7 mpaka ile njaa kule iishe. Wakati chakula tele kitakapokuja kwa ajili yangu, ndipo nitaondoka nirudi kule. Kumbe mtu wa Mungu, unaweza ukakaa katikati ya maadui, Mungu akakufanikisha pale, akakutunza pale, akakulisha pale, mpaka pale ambako Mungu alikuwa amekusudia kutakapokaa vizuri, ndio utatoka uende pale. Ninaomba Mungu siku ya leo, mtu ambaye amewekewa hatima kubwa, mtu ambaye amewekewa mahali pa kwenda, atulie kwenye mikono ya adui, atulie kwenye nchi ya adui, utulie pale pale ulipo. Najua hawakupendi, najua wanakutesa, najua wanakusema, najua wanakusengenya, lakini miaka 7 ikiisha ndio utachukua hatua kurudi kwenye nchi yako. Utachukua hatua kwenda kwenye mahali ambako Bwana amekuandalia. Na mimi nilishasema, kama unipendi, kama wewe ni adui, kama wewe ni Mfilisti, uko kinyume cha kanisa, utulie vile vile, kwa maana sitaondoka, sitakwenda mahala popote. Ninajua wakati huu niko kwenye katikati ya Wafilisti, kwa sababu ni wakati wa njaa, wakati wa shibe unakuja, ambako hata Wafilisti wenyewe hawahitaji kukufukuza, kwa maana wakati ukifika, si unatoka tu unarudi kwenye nchi yako mwenyewe. Wakati ukifika unarudi kwenye ahadi ya Mungu. Wakati ukifika hauhitaji kufukuzwa pale, hawahitaji kukufukuza. Wakati wa Mungu ukifika unarudi kwenye nchi ya ahadi. Haleluya. Kwa hiyo akaenda zake kwenye nchi ya Wafilisti. Hakwenda peke yake, akaenda na jamaa zake, wakaenda nchi ya Wafilisti, wakakaa huko miaka 7. Mimi nataka nikwambie jambo, pengine unalijua au ulijui. Kama Mungu amekupangia kukaa mahali, utakaa mpaka wakati wa Bwana utakapotimia. Kuna watu wengine, wewe umeenda kwa Wafilisti, umekaa miaka 4, unataka kurudi. Nataka nikwambie jioni ya leo, tulia kwenye nchi ya Wafilisti mpaka chakula kitokee kule ulikotoka. Tulia kwenye nchi ya Wafilisti mpaka Bwana atakapokuambia songa mbele, nenda hatua nyingine. Tulia. Haleluya. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtu alivyoondoka miaka 7 hayupo, akaja watu wakaanza kuokota vitu vyake, wakaanza kuchukua nyumba yake, wakachukua mashamba, wakachukua kila kitu, wakiwa wanajua ya kwamba hatarudi. Mimi nataka nikutangazie jioni ya leo, yule aliyewaza ya kwamba hautainuka tena amefanya makosa makubwa sana, kwa sababu Bwana anakwenda kukuinua na kukurudisha tena kwenye nafasi yako.
Huyu mama baada ya miaka 7 anaporudi anakuta nyumba ilishachukuliwa, anakuta kiwanja chake kilishachukuliwa, anakuta vitu vyake vyote vilishadhulumiwa. Hata kama wamekudhulumu, mimi nataka nikushauri tulia, kwa maana wakati wa Bwana utakapofika, ikiisha kutimia miaka 7, ikiisha utimilifu wa wakati, utakapofika, hata kama kuna kitu ulikipoteza miaka 7, Bwana atakwenda kukirudisha vile vile, na kikiwa kiko vile vile, na utalipwa. Hebu endelea kusoma pamoja na mimi. Alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi mstari wa 4, basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama huyo mwanamke aliyemfufulia mwanaye alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanaye ambaye Elisha alimfufua. Kidunia watu wanasema what a coincidence. What a coincidence ya kwamba huyu mwanamke amerudi akakuta mashamba yake yalichukuliwa, nyumba yake anakaa mtu mwingine, na wanamwambia toka, una lako hapa, mimi nimeishi hapa miaka 7, wewe ulikuwa wapi? Lakini huyu mwanamke akawaza, niende kwa mfalme nikamlilie mfalme ili nirudishie vitu vyangu. Wakati anajipanga kwenda kwa mfalme, Mungu akamwandaa mfalme atake kujua matendo makuu ya Elisha. Matendo makuu ya Elisha nitayapata wapi? Akamwita Gehazi aliyekuwa mtumishi wa Elisha. Akaanza kumuuliza, hebu kaa hapa Elisha. Akaanza, hebu nieleze mambo yote ambayo mtumishi wa Mungu aliyafanya. Akaanza kumweleza jambo kubwa kabisa alilolifanya Bwana ambalo lilishangaza kila mtu. Alifufua mtoto mmoja hivi wa mwanamke mmoja. Wakati huo Mungu pia amemsukuma mwanamke kwamba kaingia kwa mfalme sasa, nimeshakutengenezea mazingira. Kwa mwanamke na yeye kaja. Alipokuwa anaingia kakutana na Gehazi na mfalme, wanaelezana matendo makuu ya Elisha. Gehazi kumwona tu yule mwanamke akasema, ha, tena mwanamke yenyewe aliyefufuliwa mtoto huyu hapa, na mtoto aliyefufuliwa ni huyu hapa. Unawaza mfalme ataanza kuwaza mara mbili cha kukupa? Hawezi kuwaza. Ndio maana nikakwambia ya kwamba kwenye kusudi la Mungu huwa kuna kusudi lenyewe, kuna wakati wake, alafu wakati huo ukitimia, kuna maandalizi ambayo Mungu anakufanyia ambayo yatakuvusha kila hatua kwa jina la Yesu. Ninaomba jioni ya leo wale watu ambao Mungu aliyokuandalia wakae kwenye nafasi zao kwa lengo la kukuvusha na kukusemea kwa jina la Yesu. Leo Gehazi anamwambia mfalme, mwanamke yenyewe huyu hapa na mtoto aliyefufuliwa ni huyu hapa. Kwa hiyo sisemi story story tu, kumbe injili tunayoiongea, wewe ukitakiwa kufanya kazi ya Mungu ifanye tu, kumbukumbu yake inawekwa na kuna siku itakumbukwa. Itakuja kukumbukwa siku ambayo unahitaji msaada. Itakuja kukumbukwa siku ambako unahitaji kusemewa. Itakuja kukumbukwa siku ambako unahitaji mtu kuapprove jina lako. Mimi ninaomba jioni ya leo ya kwamba wale wote ambao Mungu amewapanga wakusemee, wakusaidie, wakuvushe, kila mmoja akae kwenye nafasi yake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakati ulipotimia, huyu mwanamke sasa amerudi, njaa imeshaisha, hahitaji tena kulialia kwa sababu ya chakula, kwa sababu chakula kipo, ila nyumba ilishachukuliwa, ila shamba lilishachukuliwa, vitu vyake vilishadhulumiwa na hana tena pa kukaa. Kwa hiyo huyu mama alivyorudi, Mungu alishamwandaa Gehazi ili amsemee kwa mfalme. Ninaomba Mungu akuandalie Gehazi wako ambaye atakusemea kila mahali ambako unataka kwa jina la Yesu. Mungu akuandalie Gehazi ambaye atakutambulisha kwa wafalme kwa jina la Yesu. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke Yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata sasa. Haleluya! Ya kwamba hili shamba bila shaka limelimwa kwa muda wa miaka 7. Mazao yote yaliyovunwa kupitia hilo shamba, huyu mama apewe. God has handsome compensation plan. Yani compensation plan ambayo haijawahi kuonekana. Ya kwamba arudishiwe kwanza nyumba yake, arudishiwe mashamba yake, na kilicholimwa kwenye hayo mashamba kwa muda wa miaka 7 apewe, arudishiwe. Mimi nasikia sauti kutoka mbinguni ya kwamba kuna mtu umedhulumiwa muda mrefu. Wale waliokudhulumu watakwenda kukulipa na faida ya ile muda wote ambao wamekudhulumu kwa jina la Yesu. Kwa gharama yao wenyewe. Watatoa wapi fedha mimi sijui. Watakwenda kuziiba wapi mimi sijui. Kwa sababu imeandikwa, adui akikamatwa atarudisha mara 7. Haleluya. Kwa kuna mtu unakwenda kulipwa mpaka utashangaa ya kwamba kwani zote hizi zilikuwa za kwangu? Ndiyo, kwa sababu umedhulumiwa muda mrefu. Ni wakati sasa wa kwenda mbele za Bwana ukamwambia, nimedhulumiwa muda mrefu, ninaomba sasa wanirejeshee vyote walivyonidhulumu kwa miaka yote, kwa sababu ilikuwa ni jasho langu, ni lazima jasho hilo lirudi, na lirudi lina faida, lirudi kwa muda wa miaka yote. Ninaomba leo, ninaelewa sana andiko hili, anasema aurejesha ujana wako kama tai, kwamba kumbe Mungu huwa anamchukua mtu wake kana kwamba miaka ilikuwa inapotea, kana kwamba ulikuwa unaharibikiwa, kana kwamba ulikuwa unapoteza muda. Lakini mtu yeyote uliyepoteza kana kwamba umepoteza muda, nataka nikuhakikishie jioni ya leo, hata kama ulipoteza miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 10, ikiwa tu ni kwa ajili ya Bwana, lazima Bwana atairejesha miaka hiyo, kwa sababu hakuna mtu ukisoma kwenye Biblia aliyemtumikia Mungu alafu akapata hasara. Ndiyo maana Petro anamwendea Yesu, anamwambia Bwana, sisi tumeacha ndugu zetu, tumeacha mitumbu yetu, tumeacha kazi zetu, tukakufuata. Je, tutapata nini? Yesu akamwambia, sikiliza Petro, hakuna haja ya mtu kunifuata akawa na wasiwasi. Kama kuna mtu aliyeacha ndugu wake au waume, aliyeacha mashamba, aliyeacha mali, hata acha kupata mara 100 katika dunia hii na baadaye uzima wa milele. Haleluya! Kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati. Ulipotimia utimilifu wa wakati, Yesu Kristo akazaliwa duniani. Kwa wakati unapotimia, yule aliyekudhulumu atakulipa na kile ambacho alikudhulumu miaka 2 iliyopita. Atakulipa alichokudhulumu miaka 3 iliyopita. Atakulipa alichokudhulumu miaka 7. Mfalme akaagiza, akaweka na askari ya kwamba hakikisha anarudishiwa shamba lake. Sijui kama mimi ndipo napo nasoma vibaya au ndivyo ilivyo. Sema akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri, tangu siku alipoondoka, yani tangu siku walipoanza kumdhulumu, warudishe. Na mimi ninaagiza kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, tangu siku walipoanza kukudhulumu, warudishe kwa jina la Yesu, warudishe kwa jina la Yesu. Maombi yangu jioni ya leo tutakwenda kuomba Baba ili warudishe. Kuna process ya kwenda kwa mfalme, kuna sababu ya kupewa akida, kuna lazima atokee mtu wa kunisemea, nifundishe namna ya kupita kwenye hiyo process. Hallelujah. Maana ukiwa unajua ya kwamba hatua ya kwanza ni kwenda kwa mfalme, cha pili unamwomba nifundishe kuyajua majira ya kuingia. Majira ya kuingia, ukiingia kwenye majira sahihi utakutana na Gehazi akiwa anaongea na mfalme, ndiyo mambo yanajipanga pale. Atakapokuwa uko kwenye wakati sahihi na unajua nani wa kumwendea, hakuna haki yoyote itakayopotea.
Kwa kuna mtu anadhulumiwa tu kwa sababu hajui wakati wa kwenda, hajui ni nani amwendee. Leo tutamwomba Mungu atufundishe, Bwana nimwendee nani kwenye situation gani? Kwa sababu kuna jambo, kuna mtu wa kumwendea kwenye kila jambo. Hakuna jambo mtu mmoja unaweza ukamwendea kwa ajili ya mambo yote isipokuwa Mungu peke yake. Sasa tukianza kuwatafuta wanadamu, ni lazima Mungu atufundishe ya kwamba nimfuate nani wakati gani. Jambo la muhimu sana hilo. Haleluya. Kama kuna mtu ananielewa, unote vizuri, kwa sababu hayo yatakuwa ni maombi yetu. Bwana, naomba unifundishe nimuone nani wakati gani. Mambo mawili unaohitaji kuwaona na wakati wa kuwaona. Watu wengine tumekataliwa tu kwa sababu ulitakiwa kumuona mtu jioni, umeenda kumuona asubuhi saa 12. Ulitakiwa kumuona asubuhi, umeenda umezunguka na mambo mengine, saa 8 ndio unaenda kumtafuta, unaambiwa alikuwepo hapa, ametoka sasa hivi. Who to see, the timing to see them. Mambo yale mengine yote yanaamuliwa na akida aliyewekwa. Kwa hiyo unamwomba Mungu, ninaomba nifundishe nimuone nani kwenye situation gani, wakati gani. Hiyo ni hekima ya kimungu ambayo ukiwa unaishi kwenye hiyo itakusaidia sana. Nimuone nani wakati gani, kwenye situation ipi, nimuone nani wakati gani. Kwa hiyo Mungu atakuandalia watu kwenye kila hali inayotokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo hali hii hautamwona tena mtu yule wa jana. Ndio maombi yangu jioni ya leo ya kwamba Mungu akiisha kutufundisha, then ina maana hao watu wapo. Wapo watu kwenye maisha ambao wamewekwa tu na Mungu, lakini hatujawajua na hatujajua nyakati za kuwafuata. Kwa hiyo unaweza ukawa unamjua mtu lakini hujui umfuate mwezi wa 6, umfuate mwezi wa 7, umwendee mwezi wa 8, umpigie simu, upande basi umfuate au ufanyeje? Je, umfuate lini? Muhimu sana. Kama unanielewa sema amen ili niendelee. Haleluya. Kwa mfalme akamwambia akida, hakikisha huyu mama anarudishiwa vitu vyake vyote na faida. Najaribu kuwaza tu kama mtu amekudhulumu hela zako shilingi 100,000 tu, alafu amekaa nazo miaka 7, alafu inaamuriwa na mahakama ya kwamba riba ya shilingi 100,000 kwa kila mwezi ni shilingi 20,000. Yaani huyu kama angekuwa anafanya biashara kila mwezi angekuwa anapata faida ya shilingi 20,000. Alafu na ile shilingi 20,000 inazaa mwezi unaokuja. Kwa mwezi wa kwanza walimdhulumu shilingi 100,000. Kwa hiyo anatakiwa alipwe 120,000. Mwezi wa pili hawakumdhulumu 100,000, walimdhulumu 120,000. Kwa hiyo atalipwa 145,000. Mwezi unaofuata hakudhulumiwa 120,000 kwa sababu it's a process ya compounding interest. Kwa hiyo atakapofika kule mbele baada ya miaka 7, ilikuwa 100,000, baadaye imegeuka imekuwa milioni 100. Ilikuwa shilingi 100,000, baadaye imegeuka imekuwa milioni 10. Ilikuwa shilingi 120,000, imegeuka imekuwa milioni 13. Haleluya. Nayo ni mahesabu ya kibibilia. Amen. Kwa kama kuna mtu anawaza alikudhulumu, mwache, mwache, tafutia wakati. Na wakati unaupataje? Ingia kwa mfalme, ingia kwa mfalme, ingia kwa mfalme. Sisi mfalme tunayeingia kwake ni mfalme Yesu, mtetezi wa haki, shahidi mwaminifu. Kuna namna ukimweleza kesi yako, kuna malaika watakatifu ambao watawafuata wale waliokudhulumu, ambao wao ni maakida wa mbinguni waliowekwa kwa ajili ya kuhakikisha wanaturudishia kila walichokiiba, wanarudisha na faida yake, kwa maana amesema akikamatwa mwizi anarudisha mara 7, amemeza mali.
Bwana atamtaabisha, ataitoa tena tumboni mwake. Andiko na lazima litatimia wakati huu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeibiwa kwenye maisha yako, ni wakati sasa wa kwenda kurejeshewa. Inawezekana wakawa wameiba afya, wameiba fedha, wameiba nafasi ya kazi, wamekudhulumu kwenye biashara muda mrefu, wameiba ndoa, wanakwenda kurudisha kwa jina la Yesu. Kinachotakiwa jioni ya leo, tunaingia kwa mfalme Yesu, tunamwambia Bwana, unanijua mimi mtumwa wako, nimefanya 1, 2, 3, nimedhulumiwa hapa na pale na pale, nifundishe namna ya kuenenda. Haleluya, haleluya. Nataka nimalizie kwa sababu nataka tutumie muda wa kutosha kuomba. Mstari wa 7, kisha Elisha akaenda Dameski, na Ben-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi, akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa. Mfalme akamwambia Hazaeli, hebu sema Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mkononi mwake na kila kitu chema kilichopatikana Dameski, kiasi cha mizigo ya ngamia 40. Akaenda akasimama mbele yake akasema, mwana wako Ben-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwamba kusema kwako kusema kwa, je, nitapona ugonjwa huu? Elisha akamwambia, enenda ukamwambie, bila shaka utapona, lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka atakufa. Akamkazia macho hata akatahayari, na yule mtu wa Mungu akalia machozi. Hazaeli akasema, bwana wangu analilia nini? Akamjibu, kwa sababu nayajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli. Utazichoma moto ngome zao, utawaua vijana wao kwa upanga, utawasetaseta watoto wao wachanga, na wanawake wao wenye mimba utawapasua. Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani? Mimi niliye mbwa tu, hata nifanye jambo hili kubwa? Elisha akajibu, Bwana amenionyesha ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu. Ndipo akamwacha Elisha akarudi kwa bwana wake, naye akamwambia, Elisha alikwambiaje? Akajibu, aliniambia ya kuwa bila shaka utapona. Nimesema nimalizie andiko hili, lakini sitaki kulifafanua. Kesho nataka tuendelee. Kesho tunapoendelea, ninataka tuangalie jinsi ambavyo mtu anaweza akawa alafu yeye mwenyewe ajijui. Na kesho swali kubwa utakalokuwa unajiuliza usiku wa leo, mimi ni nani? Hazaeli anajiona yeye kama mbwa. Wewe unajiona kama nani? Panzi, mende, kamdudu. Watu waga naomba, Baba, mimi ni mdudu tu, ninaomba unisaidie, mimi sifai mbele zako, mimi si kitu. Sasa unajionaje? Wapelelezi wakatumwa na Joshua. Walivyoenda Yeriko, wanarudi wanasema, kule tulikuta majitu na yale manefili yanakaa kule. Sisi tulijiona nafsi zetu kama mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona. Sasa wewe leo unajionaje? Huyu jamaa anaambiwa utakuwa mfalme, anasema mimi mbwa, the dog. Wow, wow, wow. Wewe unajionaje? Hebu mwangalie mwenzako, wewe unajionaje? Basi kesho usiache, mwambie kesho usiache, utaambiwa wewe ni nani. Haleluya. Mungu anapokuona ni tofauti. Bwana najaribiwa kusema Mungu anapokuona tofauti kabisa na unavyojiona. Kwa nataka tuishie hapo, twende tuombe. Amen. Hebu simama pale ulipo, nataka tuombe jioni ya leo. Tunachokiomba leo ni nini? Tunaomba Mungu atupe nafasi ya kurudi. Turudi, tunarudi wapi? Kwenye nafasi zetu, kwenye hatima zetu.
Kwenye nafasi yako ambayo umewekewa na Mungu tangu mwanzo, pale ambako uliondoka ukaenda, kwa sababu kila mtu ana mahali ambako Mungu amemkusudia akae, lakini kwa sababu mbalimbali tumeondoka tukaenda utumwani bila hata kujua. Tumeenda utumwani kwa sababu mbalimbali, kufuata chakula, kwenda kutafuta matibabu, kutafuta kutibiwa. Tulitakiwa kuwa mahali tumefanikiwa sana, lakini wakati tunatangatanga watu wengine wamechukua nafasi zetu. Kwa hiyo tunataka tumuombe Mungu leo, Bwana, naomba unifundishe namna ya kurudi kwenye nafasi yangu. Lakini Mungu akishatufundisha, tuombe pia Mungu atupe mtu wa kutusemea. Jambo la pili ambalo utaliomba. Haleluya. Haleluya. Ya kwamba Mungu, naomba unifundishe, nifundishe namna ya kurudi nafasi yangu. Cha pili, naomba unipe mtu wa kunisemea, mtu ambaye anajua historia yangu, mtu anayejua vile nilivyodhulumiwa. Cha tatu, unaamuru sasa au unamwomba Mungu akupe malaika wa kusimamia ile process, kwa sababu kila kitu unachokiona duniani huwa kina process yake. Hauwezi ukaamka tu asubuhi ukapata jambo bila kufuata taratibu fulani fulani, na taratibu tunazozifuata sio za kimungu, sio za kimbinguni. Kwa hiyo Mungu anaanzisha, wewe ndio unayepita hatua kwa hatua. Haleluya. Huyu mwanamke kabla hajapewa haki yake, bila shaka alikuwa anajua ya kwamba shamba langu lilikuwa hapa, alikuwa anajua ya kwamba hiyo nyumba ni ya kwangu. Cha tatu, Mungu atufundishe kutambua haki zetu. Haleluya. Kwa sababu wakati mwingine unaomba riba santo robo shaka ekaraba senderere, unaomba nini? Naomba Mungu anisaidie nini? Je, unajua ya kwamba himaya yangu ilikuwa kuanzia hapa mpaka hapa? Je, unajua ya kwamba nyumba yangu ilikuwa ni hii na hii na hii? Je, ulikuwa unajua stahiki zangu zilikuwa 1 2 3? Je, unajua ulichodhulumiwa? Haleluya. Sasa ulichodhulumiwa ni lazima leo umuombe Mungu atufundishe kutambua haki zetu za kiufalme. Atufundishe kutambua haki zetu kazini ulipo, atufundishe kutambua haki zetu kwenye biashara, atufundishe kutambua haki zetu kwenye ndoa, atufundishe kutambua haki zetu kama watoto kwenye familia, atufundishe kutambua haki zetu kwenye ufalme kwenyewe, kwenye ufalme wa Mungu ambao anasema habari hizi za ufalme wa mbinguni zitahubiriwa duniani mote, ndio ule mwisho utakuja. Je, haki yangu mimi kama mwana wa huo ufalme ni nini? Haleluya. Kwa hiyo ni jambo la tatu ya kwamba Bwana, naomba unifundishe kuzitambua haki zangu kila mahali nilipo. Kazini, wakati mwingine unadhulumiwa kwa sababu hata haki zako huzijui. Huwezi kusimama kwa ujasiri ukamwambia mtu nilipe fedha yangu wakati hakuna mkataba wowote mliofunga. Hauna mkataba wowote. Siku akiamua kukufukuza roho, kufukuza mikono mitupu baada ya kumtumikia miaka miwili mitatu. Nini? Hakuna mikataba. Je, tunaanzia wapi? Haleluya. Je, mkataba wangu kwenye ufalme huu ni nini? Najua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo natakiwa kuyapata. Je, mkataba wangu ni upi? Najua natakiwa kuponywa. Je, mkataba ni upi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa lazima Mungu atufundishe. Najua mimi niko kwenye ufalme, nikiwa naomba nasema Mungu naomba nigeuze, geuza nia yangu, nibadilishe. Hapo anakuuliza mkataba, unamwambia si umesema Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Huu ni mkataba wangu mimi na wewe. Nikiwa naumwa na ananiuliza kwa nini unataka nikuponye, namwambia umesema kwenye Zaburi ya 103 ya kwamba wanisamee maovu yangu yote, waniponya magonjwa yangu yote, waukomboa uhai wangu na kaburi, mbona bado naumwa? Anakuuliza mkataba uko wapi? Unamwambia Isaya sura ya 53, umesema kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Anakuuliza mkataba uko wapi? Mbona watu wanakusema? Umesema Isaya sura ya 54 ule mstari wa 17 ya kwamba kila silaha itakayofanyika kinyume changu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kunihukumu ninauhukumu mkosa. Kwa hiyo mimi sasa nifundishe ili ni hukumu ule ulimi ulioinuka. Nifundishe ni jinsi gani nifanye ili hiyo silaha isinipate, kwa sababu kila kitu ni process. Haleluya. Mwambie mwenzako kila kitu ni process. Na hauwezi ukapita kwenye process fulani kama haujui njia ya kukupitisha kwenye hiyo process. Biblia imeandikwa in such a way kwamba inafungua mlango kwa ajili ya kila mtu kuingia kwenye mapenzi ya Mungu. Mtu mmoja aliniuliza, hata kama nikitenda dhambi ya kuua mtu, Mungu anaweza kunisamehe? Nikamwambia, unawazaje? Anawaza mimi ni mwenye dhambi sana, siwezi kusamehewa. Nikamfungulia andiko, Njoni tusemezane, asema Bwana. Unaipata kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza pale mstari wa 18. Njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa kama theluji, zijapokuwa kama bendera. What is a bendera? Kitambaa kile cha kuchinjiwa wanyama. Kwenye Agano la Kale kuna kitambaa walikuwa wanatandika, anachinjwa mbuzi, wanachinjwa hapo siku nzima, kitambaa kimejaa damu. Anasema hata zitakapokuwa nyekundu kama bendera, bado atakufanya ziwe uwe msafi kama sufu. Nikawaza, Mungu, kwani unawaza nini? Anasema kwenye Isaya 43 mstari wa 25, mimi naam ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, sitazikumbuka dhambi zako. Sasa kwa hiyo Mungu amewapa provision hata wale ambao wamekosea, namna ya kurudi kwake, namna ya kuja kwake. Leteni hoja zenu zenye nguvu ili muweze kupewa haki yenu. Isaya 44 mstari wa 22 anasema, ninayafuta maovu yako kama wingu zito, naam dhambi yako kama wingu. Mungu unamaanisha nini? Mungu amefungua mikono, anataka kuona mtu anarudi, lakini kuna process ya kurudi. Process ya kurudi kwake ni kupitia msalaba wa Yesu. Ndio maana sasa ukija kwenye waraka wa kwanza wa Yohana anasema, watoto wangu wadogo nimewaandikia kwamba mtu asitende dhambi, lakini kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi Yesu Kristo, mpatanishi wa dhambi zetu, na sio dhambi zetu tu, na dhambi ya ulimwengu wote. Anamaanisha the process to go back, kurudi kwenye ufalme ni kupitia msalaba wa Yesu. Process ya kwangu mimi ya kurudi nyumbani na kupewa haki zangu ni kupitia kwa Yesu Kristo mpatanishi. Kwa Mungu ametufundisha. Sasa jioni ya leo tunaomba Mungu aendelee kutufundisha. Fundisha process, atufundishe njia itakayotufikisha kwenye utele tunaotakiwa kwenda, atufundishe nyakati za kuingia, atufundishe watu wa kuwaona. Tufundishe e Bwana,